Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Ambayo imenisaini kwa nia na madhumuni ya kutengeneza moja kati ya filamu kubwa sana this year. Hiyo filamu itaenda kwa jina la Bodies of Influence na Bodies of Influence. Na katika hiyo filamu kutakuwa kuko featured na wasanii tofauti all over Africa, na mimi yours truly nikiwa na represent Tanzania, na kutakuwa kuna wasanii kutoka Southern Africa, kutakuwa kuna msanii mwingine kutoka West Africa, which meaning Nigeria na Ghana, na pia kutakuwa kuna wasanii kutoka Northern Africa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nina represent East Africa, so your best actress in the country atakuwa ana represent East Africa. So the film will be production tunaanza very soon, na the film itakuwa iko shot, sio hapa, tutaishutia huko nchi zingine huko za nje ambazo mpaka sasa hivi bado hatujajua where exactly, lakini we're still going to find out. So kuhusu Ogele, I will leave it to Janet, ataongea yote ambayo atahitaji kuongea, na
Janet nani?
Janet Mwasuka.
Mwasuka.
I think pretty much nahisi nimemaliza, au kuna lingine ambalo nimesahau?
Yeah.
Before Wema, yeah, rudia tena jina la filamu.
Jina la filamu litaitwa Bodies of Influence.
When will the production start?
Bodies. Well, the production very soon.
Yeah. How soon?
Maybe kabla hatujaingia huko because tutaruhusu maswali, just a recap kwamba movie inaitwa Bodies of Influence, itashutiwa mwaka huu huu, haitashutiwa Tanzania. Kwa hiyo itashutiwa mwaka huu lakini haitashutiwa Tanzania, na mikataba yote imeshasainiwa tayari. Wema atakuwa anawakilisha wasanii wa kutokea East Africa kama alivyosema, na kutakuwa na wasanii wengine kutoka pande zingine za Afrika.
Kabla hujaingia kwenye kazi.
Ni filamu ambayo inatazamiwa kuwa kubwa kuliko tunavyofikiria kwa kweli.
Kwa mwaka huu.
Yeah, kwa mwaka huu wa 2021. Yeah.
Yeah.
Yes. So karibu Janet.
Asante sana. My name is Janet Mwasuka kama hivyo alivyosema, na tunafurahi kama Ogele kuwa na Wema Sepetu, our Tanzanian star sweetheart, kwenye movie yetu Bodies of Influence. Kwa kifupi sana, Ogele ni YouTube of Africa, as Wema said, ni ya Afrika kwa ajili ya Afrika. Ogele ni user generated platform ambayo unaweza ukaweka your videos, your content, ukazimonetize. Imekuwa launched 2019 in April in Nigeria, na ipo head office ni Nigeria na Rwanda, lakini pia soon tutakuwa na office Tanzania kwa sababu tuna projects kama hivyo Wema Sepetu na zingine nyingi zinakuja. For now tutaongelea Bodies of Influence kwa sababu ni one of the most anticipated movie ambayo itakuja kutokea kwa mwaka huu, ambayo ikishakuwa tutaambia tarehe ambayo tutaanza kuishoot, lakini it's very soon na mtaona kila kitu. We'll feed you guys in. Anyone can open a channel on Ogele. Kuanzia saa hizi unaweza ukafungua simu yako Play Store au App Store ka download Ogele na ukaweza kushare your content pia. Hata hizi habari mnaweza pia mkaweka kwenye content ya Ogele, kwenye platform ya Ogele, sorry. Karibuni.
Yeah. Kwa hiyo labda tuweze kuruhusu maswali, ila naomba tu stick kwenye subject ili kama swali lako likijibiwa usiliulize tena, ili pia ku save time.
Questions?
So tumeitana hapa kwa ajili ya Bodies of Influence, filamu ambayo inafanyika mwaka huu huu, na msanii aliyechaguliwa kuwakilisha Afrika Mashariki ni Wema Sepetu, na bahati nzuri amesha sign mikataba yote, kila kitu, mambo yanaenda vizuri. So update zaidi utaingia kwenye platform ya Ogele Africa.
Yes.
Utapata kujua zaidi, na Wema pia atakuwa na post baadhi ya developments ambazo zinaendelea kuhusu hiyo filamu. So tunaomba kama tuna maswali yoyote tuya direct sasa and then we take it from here.
Karibuni.
Naomba niulize mapema kabisa.
Yes.
Mimi naitwa Bwana Ali kutoka Bongo 5. Swali langu ni kwa Wema. Actually tumemwona Wema ni amekuwa anafanya movie sana za nje. Tumemwona pia kina Van Vicker yule kutoka I think Nigeria, sio Ghana.
Ghana.
Umefanya nao na naamini kuna movie nyingi ambazo umefanya na wasanii kutoka nje. Actually tunataka kufahamu impact ikoje. Wewe umeona nini ambacho kimeongezeka kwenye Career yako ya Hollywood, kwa sababu wewe kwenye uigizaji umeanza kitambo sana. Nataka kujua impact ikoje kuhusiana na hizi movie za nje kwanza.
Yes. Of course, pretty much mimi nazidi kupata exposure kwa sababu tayari nimeshafanya movie nyingi sana Tanzania. Kwa hiyo once ukiwa unafanya movie, ukiwa uko featured na watu ambao kidogo wametuzidi, kwa sababu mimi naamini kwamba kwa Tanzania bado hatuwashiki Nollywood, sijui unanielewa. Nollywood wako vizuri. Kwa hiyo mimi nikiwa niko featured kwenye movie ambazo ziko zinahusiana na watu ambao wako nje ya Tanzania, kwangu mimi nazidi kupata exposure zaidi na nazidi kujifunza mambo mengi. So na nadhani nahisi ndio maana mna stand out when it comes kwenye wasanii wa kuigiza tukizungumzia Tanzania. Yes.
Yeah.
So kwangu mimi inakuwa ni ina impact kwangu mimi as a person, lakini pia connections, nakuwa niko very well connected na watu wengine nje ya nchi.
Kwako dada Janet, naomba nikuulize swali kuhusiana na hapa Bongo kuna wasanii nasikia.
Labda utoe sauti kidogo, maana inawezekana kuna mtu ana swali kama hilo asije akalirudia.
Hapa Bongo kuna wasanii wengi wa kike, wa kiume, lakini nini ambacho mmekiona unique kwa Wema mpaka mmeamua kumchagua yeye na aweze kuiwakilisha Afrika Mashariki?
Asante sana kwa swali. So kwanza kabisa nitakwambia kama unavyojua Ogele ni platform, user generated platform, sawa? Tunaweka content mbalimbali. Ila Wema Sepetu, why Wema Sepetu? Kwa sababu she's one of the biggest Tanzanian stars. Na kwa sababu ndo tumeanza kuventure kwenye Tanzania, tumeanza na Wema Sepetu. Tunaamini kwamba wasanii wako wengi sana wakubwa na kuna wengine tayari tumesha sign nao mikataba, ila tu for now kwa sababu Wema Sepetu ndio tunaanza kufanya naye kazi ya Bodies of Influence, ndio maana Wema Sepetu. Lakini I believe wengi wanajua kwamba Wema is a good artist, so I think it's because she's good.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Swali lingine? Yeah.
Okay, naitwa Leila. Ni mara nyingi tumesikia kampuni mpya zikija, hii unaweza ukalijibu meneja wa Wema ama Wema mwenyewe. Kampuni mpya zikija kutoka nje huwa zinamtumia sana Wema. Utakumbuka kuna miaka kadhaa Wema ilikuja kampuni inaitwa P kitu hivi ya kuonesha filamu mtandaoni. Wema pia aliwahi kupeleka filamu yake. Lakini pia Wema amekuwa akitumika na kampuni nyingi kutoka nje wakimtaja Wema, Wema, Wema. Na mwisho wa siku zinakuwa hizo kazi zinaishia katikati, hatupati maelezo. Why mmewaamini Ogele kwa sasa hivi kwa Wema kuliko mngekaa labda mlikaa muda gani kufikiria kwamba Ogele ni watu sahihi sasa hivi kwa Wema?
Okay, kwa kujazia hapo hapo, sorry. Hata ukijaribu kufuatilia platform ya Ogele kwenye YouTube ile yao ambayo ni Ogele Africa ina subscribers wachache. Kama manager pamoja na Wema tunajua ni mtu mkubwa, ana brand kubwa, lakini pia vitu vyake ambavyo anavizalisha ni vikubwa. Mmewezaje kuamini Ogele ikiwa bado ni wachanga?
Okay, naomba nilijibu hilo.
Yes.
Biashara ni makubaliano. Leo nikipata kiasi fulani cha fedha au nikapata mchongo wa hela nikasema naanzisha biashara, kwa sababu ina followers watatu, haina maana nisifanye biashara, si ndio? Lakini pia tunaangalia growth. Ogele Africa imeanza mwaka 2019, ni juzi tu. Lakini Ogele Africa actually probably ndio platform pekee Afrika au moja kati ya platforms chache Afrika ambazo zinafanya hata biashara yake na New York Stock Exchange. Sijui umenielewa? Ina value kubwa sana. Ogele ingie hata kwenye Wikipedia, inatambulika kama YouTube of Africa. Kwa hiyo growth ya Ogele sio ya kuchukulia poa. Na sisi tunaangalia pia katika kukua. Alafu labda kujibu swali lako kwamba mtu akija kufanya na biashara na wewe, cha kwanza unaangalia ni nini wewe, what's in for you. Kukua au kufeli kwa biashara haina maana kwamba mtu akija leo kutaka kufanya biashara umwambie, "Ah, nyie bana mtafeli kesho kutwa, mimi siwezi kufanya biashara na nyie." Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukuaji wa biashara ni wao wenyewe. Lakini sisi tunaposign mkataba tunahakikisha kwamba hichi kitu kimeenda mbele. Yeah. Yes kaka.
Mimi naitwa Hasbidian kutoka HBTV. Swali langu linaenda straight kwa Wema. Wakati anapata hii project mpya, na imani kwamba ameangalia vitu vingi, aidha kazi zake kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, especially Nigeria na nchi zingine, lakini pia kitu kingine ni mkwanja ambao utaingia kwenye mfuko wa Wema. Nachokiamini ni kwamba kuna pesa kadhaa ambayo utakuwa umeipokea kulingana na hii project. Unawaaminisha watu vipi ya kwamba Bongo Movie inalipa, ndio maana hata Ogele wamekuja kwangu, iwapo kama kuna baadhi ya maneno yanaendelea mitandaoni ya kwamba Wema anachukua matangazo ya waganga, Wema anafanya nini, hii inakuja na picha gani kwako na kwa watu ambao wanatamani kuingia kwenye industry?
Okay.
Naomba alijibu manager wangu.
Narudia tena, tusingekuwa na sababu ya kukaa hapa kuweza kuwaletea kitu ambacho ni mediocre. Okay? Biashara moja haiwezi kuathiri biashara nyingine. Na naomba pia nisisitize kwenye hilo kwamba akaunti ya Instagram ni akaunti ya Wema Sepetu. Wema sio duka, ile sio duka, sio ofisi kwamba unaweza kaenda pale kwamba labda ni ofisi fulani. Ni akaunti yake, ni kama akaunti yangu Max Rioba. Kesho naweza nikampost mtoto wangu, kesho kutwa nikapost kitu kingine. Sio, umenielewa? Kwa hiyo chochote ambacho amekuwa akikifanya haina maana kwamba oh, sasa inabidi hata mikataba yake iwe ya chini kiasi hicho. Sio, unanielewa? Na labda niliclarify hilo. Si kweli kwamba, nafikiri pia mmeona wenyewe kwa sababu ile account haiko private. Hivyo vitu vinaendelea kuwepo.
Na pia labda tu ni
Ngoja ngoja kidogo utaendelea. Hivyo vitu si havipo.
Havipo.
Sawa. Ilikuwa ni phase ambayo alikuwa ameamua na akasema jamani, na aliitangaza.
na nilitangaza actually, nikasema kwamba hii ni offer. Sasa kama okay fine, kama mtu nimesema kwamba offer kwa wafanyabiashara, let me just justify that.
Yeah, you can't choose wafanyabiashara.
Na wafanyabiashara waliokuwa wanakuja kuni approach mimi, wengi wao ndo walikuwa biashara zao ndio hizo. Hivi kweli unamwambia kwa sababu wewe ni mganga basi sitaki? No, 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 no. Na nilishasema kwamba kwa wafanyabiashara wote. Na pia nilikuwa sio waganga tu peke yake jamani. Nimeposti biashara nyingi sana, lakini tu waganga ndo walikuwa wengi. Nisikatai. Na waganga walikuwa wengi, yani ninavyokuambieni walikuwa ni wanamiminika. Kuna muda hata una post wao wenyewe Instagram wanafuta post kwa sababu wanasema kwamba oh, sijui labda post imeshaweka sijui iko imekiuka maadili sijui guidelines na nini. Lakini sasa ndio hivyo, mteja mfalme kwa kipindi hicho cha mwezi mzima nilichokuwa nimesema kwamba ninatoa offer, waganga ndio waliokuwa wanamiminika jamani, nitafanya nini?
Kwa hiyo tumelijibu swali lako.
Pengine labda
Naomba kwanza naomba tuelewane hivi. Number one, tunaongea kuhusu mkataba wa Wema na Ogele. Let's stick to the point.
Sasa hivi tumeshahama kwenye
This is paid for. This is paid for that. For particularly that. Stick to the points. Aha. Next.
Sawa, ningependa kufahamu Ogele ni mkataba wa muda gani? Na pia utakufunga kufanya kazi nyingine za kuigiza?
Hapana. No, hapana. Hawezi kunifunga kufanya na ni mkataba wa kwa sasa hivi ni kwa sababu ya hiyo movie ya Bodies of Influence. Kwa hiyo hawezi kunifunga kufanya kazi zangu nyingine zozote.
Yeah. Yeah. Any other question?